Tusije tukadanganywa na fisadi. Wamekuwa wakija kwenye mikutano, wanawakusanya kwa magari, wanawapa pesa, wanawasomba watu wa maeneo mbalimbali. Na ninajua hata siku ya kupiga kura wengine watasimama kwenye mabarabara, watakuwa wanawapa pesa ili kusudi mkachague hao. Nataka niwaambie, kama mtu anaweza akakuhonga hela, maana yake amekununua. Akiweza kukununua leo, hatashindwa kukuuza kesho. Na kukuuza kwake ni maana yake rasilimali zetu hizi za nchi tulizopewa na Mungu zitaishia kwenye mikono yao. Kama atatumia bilioni 10 kwa ajili ya kuwahonga Watanzania kusudi wakampigie kura, tutaibiwa bilioni 10,000 kwa sababu anatafuta biashara, na hakuna biashara ya hasara duniani.